Mi kwa jina naitwa Bosco Harerimana, natoka Burundi.
Ndio.
Mimi ninayo hakika kabisa ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yale mengi amenitendea. Mimi nilikuwa nimepata shida wakati zaidi ya miaka 20 iliyopita hivi. Nilikuwa na shida ugonjwa wa kuanguka chini.
Ulikuwa unaanguka chini kama kifafa?
Yes. Yes.
Okay.
Hilo tatizo limenipa shida sana kiasi kwamba sikuwahi kufanya chochote kile maishani mwangu, sababu kila chochote kile nilichokuwa nafanya nilikuwa nashindwa kabisa. Yaani ilifikia hatua mpaka familia wote baada ya kuona kwamba nimefikiwa na shida kama ile hapo, yani wakajitenga nami nikabaki mwenyewe. Mimi nilifika hapa mwezi wa 5, yes, mwaka uliopita.
Mwezi wa 5. Kwa hiyo tukaomba. Na baada ya kuomba nini imetokea kwako?
Yes. Kweli tuliomba lakini hayakuisha kwa moja kwa moja, yalienda polepole.
Ikaanza kupungua.
Sababu nilikuwa nikiumwa, yani naanguka chini, mwili wote ulikuwa muda mwingine kama vidonda, yani nilikuwa nikilala usiku naota watu wananikimbiza usiku. Yani kupata kama amani kwangu ilikuwa kuingia ndani, najifungia ndani afu yeah.
Kwa hiyo nataka kusema kutoka hapo sasa unaona mabadiliko.
Yes. Vile vidonda vyote vilivyokuwa na hivi hamna kuongea kama neno hivi moja, kama nikiwa hapa madhabahuni singeweza kabisa, sababu neno moja nilikuwa nairudilia kama mara tatu neno moja.
Kwa hiyo ilikuwa pia kama kigugumizi.
Yes.
Oh.
Ndio maana nilishindwa hata kusoma kumaliza shule. Nilienda kwa waganga wa kienyeji wale, nilikuwa nikifika tu wanasema kwamba yo hapo ulikuwa umekawia, kwamba hapa ndo umebarikiwa litaisha hilo, natoa hela nyingi na
Hebu mpe Yesu makofi. Mungu akubariki sana. Na hiyo hali isirudi tena.